Gari yangu, hii idea ya gari yangu nilikuwa nayo muda mrefu na nilikuwa na mashairi yake tayari, lakini jinsi tulivyoirekodi ilikuwa ni kwamba nilikuwa naenda studio kwa Aba Music, na nilipofika pale nikakutana na Young Dee yuko pale. Kwa hiyo nilipomwona Young Dee tu nikakumbuka kichwani kwamba huwa nina wimbo fulani ambao huwa na wish nimshirikishe Young Dee. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo, nikamwambia Aba process kwamba huwa nina wimbo wangu unaitwa Gari Yangu, ambao siku zote huwa nawaza kumshirikisha Young Dee kufanya ule wimbo. Basi nikamshirikisha Young Dee idea kidogo aisikilize kama iko poa. Young Dee akasema hii idea iko super sana. Nikampatia na Aba naye aisikilize, Aba naye akasema iko super. Basi tukakubaliana pale tukaanza kuifanya. Lakini kikubwa kitu kama nimepeleka kwenye studio ya Aba ilikuwa ni kurekodi wimbo mwingine kabisa, na timetable alikuwa amenipa ni kurekodi wimbo mwingine kabisa. Basi tukakubaliana tukarekodi, Aba akatengeneza beat pale, akanipa jukumu, akaniambia sasa mzee, ingia pale kwenye chumba cha kurekodi. Tukaingia tukafanya wimbo mzima. Young Dee naye akaandika mashairi yake pale kwa kutumia simu. Anachukua simu yake kwenye sehemu ile ya message anaandika vizuri, au kwenye sehemu ya noti maandishi yake yakakamilika, naye akaingiza verse yake, ndio ngoma kama hivyo ikakamilika. Lakini ni wimbo ambao nilikuwa nimeuplan toka muda mrefu, ninao na mashairi yake nilikuwa nayo, nilikuwa nayabadilisha badilisha, na ndio maana unaona hata beti zangu na mimi nilibadilika sana. Sio straight song, ni wimbo ambao una creativity fulani kwa mziki, kwa biti thabiti na mic, yani vitu kama hivyo, yani kuweka t t t t, yani vina vipo, lakini vina vyenyewe sio vina laini laini, ni vina vigumu sana. Unakwenda
Hiyo ni kwa mziki, kwa biti thabiti na maiki, wache niongelee mkoko wangu mimi kwa dhati, na siujuti, sijisifi, siusifi, una impact na upenda na utumia kwenye zangu nyingi project.